Mimi najua kwamba huwezi kuamini, ila ukweli wangu ndo huo.
Ila blaza, mjitahidi sema kutoka nyuma mpaka hapo ulipofikia, maisha yako yamekuwa mazuri hivyo, ni hadisia vyote, kusema kweli mjitahidi. Naona sasa hivi blaza unavaa macheni, unavaa plate nani kama hivyo. Jitahidi sana.
Hapana, hii ni vitu vya kawaida sana. Ila sasa kitu kimoja. Unajua kule Dar es Salaam nakoishi bado mimi sijafikia hatua ya kuweza kuoa kwa sababu wanawake Dar es Salaam wengi ni wanawake ambao hawatumii akili, wanatumia sana hisia.
Yeah.
Kwa hiyo kuingia kwenye mahusiano na maisha ya mtu kwao hawajali hata kama wataamua kukupoteza. Kwao ni kawaida kabisa. Mara nyingi wanawake hawatumii akili, wanatumia tu hisia. Kwa hiyo kuingia kwenye maisha ya mtu na kumwaminisha na kujua kabisa moja kwa moja mwanangu ambaye ndo mwanamke wa maisha yangu, aisee kupoteza muda kwako ni kawaida kabisa. Sasa hiyo ni mbaya.
Kama umeamua hivyo blaza, hakuna shida. Maana hadi kijijini wanawake wapo wengi na wanawake kijijini na huku, wanawake mjini na huku, kusema kweli kidogo hapo tofauti. Maana mwanamke kijijini ana heshima na stara na anafuata miko ya wazee wetu. Lakini wakule tofauti, wakule hawaeleweki, kudanga mambo mengi.
Na ndio maana kitu ambacho nilichokifikiria, mimi nimeona basi rafiki yangu nije kijijini huko nyumbani nitafute mchumba ambaye mwenye msimamo, mwenye maadili, amelelewa vizuri na wazazi wao. Kwamba ninavyoenda kule mjini hata kama iko namna gani, unajua mjini mjini. Afuta mjini utazani kama wamechanganya na mkorogo yale maji. Yaani ukija unasema unapendeza. Kwa hiyo naamini kabisa atapendeza. Ila binti yule namjua ni binti gani?
Simfahamu. Ni binti gani?
Kuna binti kule bondeni kule karibu na kwa Mzee Ngwele. Unafahamu eh? Kutoka kwa Mzee Ngwele. Sasa nilipopita pale kuna binti nilimkuta pale anafanya fanya usafi. Binti fulani hivi mwembamba mwembamba hivi, yani mweusi.
Hapo napajua hapo. Sio kina Anita hapo, huyu atakupa Anita. Manake musmusi hapo kama kasuka fulani. Mimi najua yote hayo.
Huyo huyo.
Ila bla zangu nikwambia kitu kimoja, sio unachukua chukua binti ya watu kumbe mwenyewe mazingira yako kutulia tulia na kwa jao nini.
Yaani mimi ukiona nimekuja moja kwa moja nahitaji kuoa. Jua nimefikiria.
Ana kujua blaza.
Kama kudanga nishadanga sana. Sasa nimeona haina maana mwanangu.
Kweli.
Nishabadilisha sana vyombo.
Haya.
Kwa hiyo nilichokifikiria ni kwamba nimeona yule binti bora tu nije nitambulishe, nimuoe.
Kucha.
Umeelewa?
Kucha.
Kwa hiyo Anita huyo unalosema na Anita. Nini sasa? Sikia ngoma. Sio Anita.
Habari bwana.
Fresh vipi? Huyo Anita unamsema huyo. Nitamwagiza mtu afu aende akapeleke barua.
Haya. Mwanangu, sharibu kila kitu.
We nini?
Hilo lishakuwa tangazo la kifo, lishafika tayari. Kwa blaza, mimi ngoja nikuache kwanza.
Nisikize sasa basi kwa nikwambie. Kwa hiyo cha kitu kimoja. Mimi nitatuma washenga, umeelewa?
Baadaye mwanangu.
Sasa tokeo baadaye vipi sasa mwanangu, mbona hatujafikia mwafaka?
Usharibu.
Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo yani sasa yani inabidi uwe pamoja na mimi sasa. Sasa mwanangu ila fresh. Umeelewa fresh.
We mwanaume.
Oh.
Aya, wapi tena sasa hivi?
Nilikutafuta ndani hapo sijakuona. Sasa nikawa naenda kwenye mihangaiko hangaiko. Unajua tena mambo ya kutafuta mambo ya makuria. Niambie mke wangu kipenzi.
Unaniachaje kusukula sasa hivi?
Kuhusu kula mipango iko sawa. Mipango iko sawa. Na hata hivyo mimi naenda kukuongezea chakula. Au unataka chakula gani?
Unaenda kuniongeza chakula?
Humu ndani mazingira yako sawa. Lakini pia na mimi naenda kuongeza chakula, yani cha baadaye na kesho na kesho kutwa. Hivyo na mpango wangu leo mmoja ukibutuka tu viroba 6 vinaingia ndani. 6.
Mungu wangu. Mazingira ndani ya umeachaje huko?
Ndani mimi nimekuachia bonge la hela. Kuna buku. Kuna nguvu ya buku iko ndani.
Upo serious kweli? Buku ndo naambia bonge la hela.
Hapo nimejichanganya. Sasa fanya hivi kitu kimoja. Hilo linakutosha. Umeona? Maisha yetu sisi huku kijijini, buku unajua ni lingi, sometimes mtu unakula mihogo ya 500, 500 unaweka reserve kesho. Lakini kwa wewe hapo kwa sababu nimekuoa pale maeneo fulani au sio kuna nyumba 6 7 pale za Msauzi. Ukija kwa nyumba kama hiyo utaona buku dogo. Kwa hiyo kama vipi hilo kula wewe ishi nalo. Mimi acha nitaenda kujua kwa barabarani. Una lingine?
Ila nini? Mimi nataka nikushauri kitu kimoja kizuri sana.
Unishauri? Labda kitakuwa cha maana kidogo. Hebu niambie mke wangu.
Mimi nilikuwa naona kama umeshindwa kunihudumia, niache nikatafute mwenyewe kuhusu kula.
Ingali ni wewe. Uhudumie mingi kuoa. Unajua mahali 200,000. Oh, unaona ndogo eh? Sikiliza wewe, mimi kidume, umeelewa? Sishindwi kukuhudumia. Cha kufanya rubuku kama vipi kachane. Kula soda yote, afu mimi naenda hivi. Nikirudi hapo na kuletea mazagazaga yote. Yaani hiyo inakuzunguka namna hii. Utakula mpaka uchoke wewe. Una lingine?
Mbona unaogopa?
Usiogope mchezo.
Leti hela kama unaogopa.
Iko mezani hapo.
Hiyo buku.
Kafunue kitambaa hapo utakuta. Hapo unapata unga robo 500, bamia la 200, nyanya 200, mboke wa 100. Kitunguu kipo kile cha jana ulikata kipande kile kipo hapo.
Au hiyo buku yako utakaoleta huko utakuja kupikiwa wewe, mimi hivyo vitu sili. Nitajua mimi mwenyewe hela naifanyia nini.
Unaenda kuifanyia nini tena hela yenyewe? Au kuitengenezea chuma ulete? Ngoja nikupitie huko.
Nimekusikia vizuri lakini bado sijakuelewa. Yaani unamaanisha nini yani kwa mfano?
Yaani hapa nilichomaanisha, maana ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu kanituma nataka mwanamke. Hasa mwanamke anatoka wapi? Alivyonielekeza maana kidogo mwingine alivyonielekeza ningegundua kumbe wapi, kumbe kwako. Nikaambia kwa swala hilo sawa, hamna shida. Ngoja nikamfuate mwenyewe pale, wewe si ndo mpwao, si ndo mjombake, sijui.
Okay.
Nikamfuate niongee naye tujue mambo anaishia wapi, au anaanza vipi, au kuna kitu gani, kumekueje. Ndo kama hivyo bwana blaza.
Sawa. Sawa mshenga, nimekusikia. Kwa hiyo mwanamke ambaye mnayemzungumzia ina maana anatoka kwangu, si ndio?
Anatoka kwako.
Unamaanisha kwamba mpwa wangu huyu mtoto wa dada yangu, si ndio?
Huyo huyo Anita ndo namaanisha mimi.
Anita.
Na huyo mwanaume kidogo ana visenti, ana hela. Kwa kidogo maisha mazuri ukimwona
Yeye kamuona wapi kwanza?
hapa ulipomuona hapa. Sifahamu kamuona wapi. Ila alivyoniambia kunihadithia kalalamikia Marcus kwa kusema kweli. Hapa alikaa wiki mbili, wiki mbili tatu kidogo nikaenda kuomba hiki napata kina. Sasa hivi kuna lalamika nikasema sio shida, mimi ndo rafiki yake, mimi ndo ndugu yake, mimi ndo ndugu yake. Hana shida yoyote.
Sawa.
Nikaona bora nikufuate tuongee kama mambo yanaishaje au yanakuaje, mambo yanaisha kama hivyo.
Sawa, mimi nimeipenda hiyo.
Au unasemaje mjomba?
Nimeipenda. Mimi kiukweli kama jamaa huyo ambaye unaimzungumzia ambaye amekutuma wewe ana moyo ulio wa dhati wa kuweza kumuoa mpwa wangu mimi. Bana, mimi sina kipingamizi, mimi nawakaribisheni. Mpwa wangu yupo, ni mtoto ambaye yupo kwenye maadili, mtoto ambaye kiukweli yani bado wote yani. Sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba labda yeye kajiingiza ndani ya 18, ina maana kwamba tayari kama ni pipi anaanza kufungua maganda, yeye ndo anaanza kuruka.
Yeah,
Kwa hiyo namkaribisha au nawakaribisheni.
Halafu chengine yule mtu yeye anavyosemekana hapa kwa wafanya kazi kana Marekani, Brazil, wapi wapi. Maana anafanya masuala ya biashara kidogo ana hela hela yule.
We.
We.
Sambura kama vile unaniconvince. Aje sasa hivi. Yaani hapo ina maana kwamba mimi sina muda wa kupoteza. Naenda kumwambia tu aje sasa hivi, mimi namsubiri hapa.
Kweli eh?
Hiyo swala la kesho, kesho kutwa au muda mwingine ambao mtakaopanga, njoo nimpange tu hapa hapa niwasikie.
Hana shida basi sawa. Haya.
Haya.
Mimi ngoja nikuache basi.
Haya.
Sawa. Haya.
Atoka Brazil. Brazil. We. Sasa hivi aje tu. Maana wewe umepata vya design hii tu.
Ndio.
Sababu lile shamba lile lina miezi 4 hivi viazi viko ardhini sasa. Viazi kiasi cha miezi 4 ndio kiko hivi. Hata hii mbegu ya miezi 3. Kama kuna viazi vikubwa tuliviacha shambani kule, wanaiba kule. Wanaweza kavichukua vile viazi, afu sisi tukabaki tunaanza kuhinya hinya hapa. Ila sawa, usijali. Hiyo yote najua kwa sababu ya njaa. Njaa tulionayo ndio inasababisha yote haya. Viweze kuchimbwa viazi ambavyo havijakomaa. Ila kipo kiazi kimoja tu ambacho kilichokomaa.
Hicho kishapata mnunuzi na kwenda kukinunua. Sasa
Unamaanisha nini mjomba?
Nadhani huwezi kunielewa kwa haraka haraka. Naomba tu nikujuze hivi. Wewe ni binti yangu na mimi ni mama yako. Si kusema kwamba ni mama mimi ni wa kike, hapana. Mimi ni mjomba wako. Siku zote unasema kwamba mjomba ni mama, eh? Mama yako aliniachia wewe ukiwa bado mdogo sana. Na mimi nimekulea na kukufikisha ukiwa katika hapa. Sawa.
Ndio mjomba.
Sasa umefikia wakati wa kuolewa na inabidi uolewe. Siwezi kusema kwamba umefikia kwenye uhiari wako wewe wa kujisema kwamba upo tayari, hapana. Uhiari wangu mimi umenifikia kwamba wewe inatakiwa nikuozeshe kivyovyote, sawa?
Mjomba.
Kuna mshamba ameshaingia 18. Simwiti mshamba kusema kwamba ni mshamba, hapana. Yaani ni mshamba wa umaskini. Sawa? Yaani mshamba wa umaskini na maana kwamba ni mtu ambaye haujui umaskini, boss. Anatoka wapi? Mbele huko Marekani. Bwana sijui kakuona wapi, sijui kakuona wa Facebook, sijui kakuona mtandaoni gani, sielewi. Ila akakupenda na taarifa zimenifikia hapa. Sawa. Sasa ni swala la kusema kiazi kipo mikononi mwetu na kimepata mnunuzi, kiazi ni wewe mama. Sawa? Kiazi ni wewe. Sasa basi, nachokwambia hivi, mimi nataka nikufunde kabisa. Ukiolewa mpende mume wako, msikilize mume wako, muelewe katika kile ambacho anachokisema. Akija mpetipeti, akija ametoka jasho, mfute jasho, kama itakiwezekana mlambe jasho, kwa sababu pale unatetea ndoa, sio? Unaelewa?
Ndio.
Akikasirika mtekenye, walau acheke. Usikubali kuona ndita za mume wako ziko hapa. Unanielewa? Sasa mimi sitaki niongee mengi, ingawaje kila siku huwaga nakwambia kwamba mume ni ua. Akikupiga ngumi usiseme umeumia. Sawa? Mseme, sema asante baby.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Tuage umaskini uende Marekani. Najua ukienda Marekani mimi lazima nikusindikize. Kwa hiyo utakuwa umesafishia nyota. Sawa? Utakuwa umesafishia nyota kwa sababu mwenyewe yani ndege hizi za juu nazionaga kule kule juu zinapita na sio ukienda Marekani lazima uipande ile.
Sawa mjomba.
Sawa? Kwa hiyo sasa ndoto zangu zilikuwa ni zile za kuanyia watu kichwani. Nataka niwe kama kunguru. Sijui unanielewa? Sawa. Mimi sitaki nikwambie mengi kwa sababu nikikwambia mengi mengine anaweza ukasahau. Nenda kuna jungu pale kasogeze kuni.
Sawa mjomba.
Muda sio mrefu wanaweza wakaja wale waheshimiwa. Sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Oh, wewe bwana wewe. Hey. Hebu wewe si ndio ulionipa namba asubuhi? Sasa hebu nisikilize mimi anko wake Adita.
Sasa hebu nisikilize basi. Mimi mambo huku nishaweka sawa. Si mambo ya Anita? Sasa unajiuliza shie mambo gani sasa afu wewe naye wewe kwani ulikuwa huongei kwa kumaanisha au? Sasa unajisaulisha nini sasa? Ubongo umeganda au? Sasa mimi nishaweka mambo sawa. Umenielewa? Huyu bwana ngoja kwanza, hebu yule bwana hela si yuko mfuko wa shati. Sasa si muoaji? Si yes, mimi nimesema hivi, mambo yote hata kama labda ni leo basi sawa, mimi nimeshaweka mambo sawa. Ina maana kwamba huku mtoto yuko sawa. Kwa hiyo hela iwe mfuko wa shati, kama hela iko mfuko wa shati basi wenyewe njooni tu sasa hivi mchukue mtu wenu muondoke. Unajua haya mambo sheria, haya mambo ya kisheria ya Mungu ndugu yangu, ndio haitaki mimi niweze kuweka ni vipingamizi, unanielewa eh? Sasa mimi yani siwezi kuweka kipingamizi chochote, haya mambo ya Mungu bwana. Unajua. Hela tu mfuko wa shati tu. Haya sawa sawa. Basi haina shida, mimi nipo stoki. Hapana, stoki. Mimi mpaka usiku nipo hapa hapa nyumbani. Nipo kama kufuli tu. Haina shida. Mtaji hii lazima mzungu aliwe. Lazima huyu mzungu aliwe.
Odi. Nani? Ingia.
Karibu mlango.
Subirini kama nyama. Karibuni sana bwana.
Asante sana. Asante sana.
Asante bwana.
Asante. Haya.
Sasa mimi nilikuwa niko naandika hapa msaada kuna mwanaume. Sasa jamani karibuni sana. Masuala ya maakuli, si unajua? Hapa ng'ombe wawili tayari shanunua na ushachinjwa kabisa. Sawa. Hapa sasa nilikuwa naandika masuala ya mautumbo yale. Kwa hiyo nilikuwa natafuta viungo viungo kidogo mpate supu, si unajua kwa hiyo. Sasa vipi hapo una simu kubwa?
Simu kubwa mimi sina.
Mimi nataka tupige picha. Yaani tupige picha tumtumie mzungu picha ilivyo ya bibi. Sawa. Sasa si unajua unajua sasa kaloga. Sasa hivi kaloga hizi siku mbili tatu mimi nimeona mimi. Mimi ameona. Sasa nimempa mavitu vitu vya laini yale, si unajua kama ng'aa. Sasa kwa kumtambulisha mzungu. Sawa? Ila ngoja. Sina simu hapa kiswaswadu sina. Yes, inatosha hicho hicho. Unajua hata kumpiga picha kwenye kiswaswadu. Mtoto alivyong'aa, mtoto alivyodamshi. Anatoka vizuri. Hii sasa ngoja nimuite sawa? Ngoja nimuite mjionee nyenyewe sawa?
Haya.
Nakuita sasa hivi hapo.
Haya, mwite tuje kumuona. Mwite tuje kumuona.
Alika, wewe njoo wewe. Njoo. Sasa mambo natakiwa ende haraka haraka. Sawa? Njoo kaa.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Uko fresh? Ndio katulia mzungu yule.
Mzee, sasa naomba unielekeze kidogo, maanake mjomba wangu kaniambia kuna mzungu anakuja kunichukua.
Ma.
Kwanza mzungu yukoje koje? Kwa sababu mimi nilivyokuwa mfupi hivi, sitaki mfupi. Sijui awe na kitambi, nataka mrefu.
Huyo mwenye huyo simta.
Maana kirefu hivi, na kama tukizaa watoto walikuwa wazuri. Yukoje yule mzungu?
Alafu ngoja kingine. Unajua swala la udalali ni ajira huyu. Sasa kwa nini mwanzoni umekuja peke yako? Alafu leo unakuja wawili namna hii? Unajua iko hivi, kama labda mnataka mjue kabisa kwamba labda ili fungu ambalo nilipata mimi naweza nikagawa ovyo, hapana. Mimi naangalia wa kwanza kunifikia ni yupi. Mimi na yaani kama ni 30,000 natoa 30,000 tu. Za kwako mimi sijai mara mbili. Mimi sina pesa za ovyo ovyo za kugawagawa. Ngoja afu ngoja hapa. Vipi? Mzungu njuruko nazo furusu halwa zipo.
Nilikuwa nataka
Alafu ngoja. Alafu
Mjomba.
ngoja kwanza hapa kama ulisema, kabla hujaongea. Nakusikia. Mimi nataka nipeleke kwa wazungu. Unajua nyumba sijamaliza. Sawa. Sijamaliza. Nataka nipime matairi hizi hapa, nataka yaani mjengo niumakize. Ndio maana swala la wazungu mimi nalichukulia vizuri, najua kabisa kwamba kuna noti. Kwa hiyo mzungu sisi kwa pesa.
Mjomba, umemaanisha vibaya. Si nimekwambia vipi?
Mimi wewe sijamaanisha vibaya, mimi nimekuelewa.
Hapana, hujanielewa mjomba. Haki ya Mungu hujanielewa. Nimekwambia huyu bwana anafanya kazi na wazungu. Ila yeye sio mtu kweli, ni bongo kama bongo kama wewe. Na mwenyewe huyu hapa na kipande chake huyu hapa.
Nini? Nini? Hii mtu maini yangu frigisi batama makutu yote ya kuganda.
Mjomba, chaki.
Sasa mimi ndo namna hii jamani, sikufilisiana huko, nataka mimi niuze nyumba eti. Sasa jamani, mimi nimeelewa.
Mfano kiangu. Msee, mimi maana. Next time I'm saying you maana.
Bwana wewe. Sema Kiswahili bwana. Wewe mlongo tu usitie kichefuchefu mimi saizi hapa.
Sawa, yani point yangu nasema hivi, hebu tuwazime kwanza 20,000. Alafu sisi tunafanya transport. Then baadaye mimi pesa nakurudishia.
Ya, hamna shida, mimi ndugu yangu namwamini. Anaweza kaenda kwa kutumia hapo, utazime mjomba.
Eh?
Ya.
Hivi nyie mmekuja kuoa au mmekuja kuolewa?
Sio hivyo bwana.
Sasa huwezi kuniambia kwamba ati wewe ambaye unakuja kunipa mahari mimi, alafu mimi eti ndio nikupepesa wewe. Hivi unanichukuliaje? Hivi unanichukulia mimi bora? Alafu ngoja kwanza jamani. Unajua mimi nishapata hasara. Ng'ombe wawili nishanunua mimi.
Haya.
Wamechinjwa ujue hiyo, yaani hao wameshachinjwa na utumbo ndio ulikuwa umewaandalia. Kwa hiyo ndio maana kwamba sasa mkiniletea madawa namna ile ndio maana kwamba mimi nakuja kupata hasara za bure bure ambazo hazina maana. Jamani, hivi kwa nini tunatuma sana ubongo? Yaani kwa nini yaani tunataka tutoane roho yani?
Ya, fanya kama masuala mazima ya utumbo, tuletea hapo tutumia kama supu au vipi hata na chapati fresh tunakula.
Ya, sawa, nakutumia. Nakutumia. Ndio tu jamani. Hivi msinipe tena pressure zaidi hata majibu yenyewe itakuja au.
Mjomba, vipi kuhusu supu na sasa?
So, nenda kasikia muziki ule wa Jaiva.
Yeah.
Supu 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 na malio. Si unajua?
Mjomba.
Ah.
Mjomba, mimi bado sielewa, nimuita ndugu yangu hapa.
Ai. Utalewa tu mbele kule wataolewea hapa.
Sielewi.
Nenda mbele utalewa. Kwani wewe unakwambia kuna pombe tumekunywa hapa mpaka unasema bado hujalewa.
Basi fresh mjomba, wewe kama vipi fikiria mjomba, afu tatulia majibu. Unajua sina muda mrefu na likizo kama wiki moja, itabidi niweke na mtoto niende nao. Ndio serious, unajua kule.
Sawa, utaenda nayo nyoko sababu sio nini. Nenda mbele.
Sasa ndugu yangu. Basi sawa mjomba. Sisi ngoja tuondoke kwanza, baadaye kama nini tutakuja basi masuala ya ndoa. Au unasemaje?
Hata hapo kuna nyumba ya pili hapo kuna chumba mwingine mnaweza kaenda.
Haya bwana mjomba.
Mmoja na nguvu kabisa. Anita. Anita.
Be. Mjomba, ulifikiria nini kuambia wale watu kwamba umechinja ng'ombe wawili?
Mimi wale mpaka nawaambia kwamba nimechinja ng'ombe wawili. Mimi kwenye mawazo yangu nilikuwa nishawachinja ng'ombe wawili tayari.
Mjomba noma kweli.
Sababu nitaka kwanza shughuli ambayo nitakayoifanya. Yaani hiyo ni shughuli kubwa. Yaani ng'ombe wawili kwanza wachinjwe. Sawa, ile minyama mnyama ile watu wale wachome, wakaange, wapike supu. Sawa? Na ule utumbo ambao nilikuwa nishawaambia kwamba tayari kuna utumbo ndani. Ina maana tayari kwenye mawazo yangu nilikuwa nishajiwekea mawazo kwamba utumbo kwanza washenga kwanza ambao wanaokuja kwanza wale supu nzito ya utumbo. Na ndio maana nikawaambia kabisa kwamba tayari mimi ng'ombe wawili nishawachinja. Kwa mawazo yangu tayari mimi nilikuwa nishaweka hilo wazo. Sasa walivyokuja kuniambia masuala ya kuonania yale ambayo hayaeleweki eleweki, tayari wakanifilisi mawazo.
Lakini yule mjomba si anaonekana anaishi Marekani yule.
Uswahili tu. Lakini naona ninavyosikia sikia na mimi lakini inasemekana semekana tu hiyo sasa sina uhakika kama kweli au la.
Sasa mbona unajiulizisha hivyo? Umeshalavyuka nini? Yaani ushajilavulisha tayari, si ndio?
Hapana mjomba, nahisi tu, ila nahitaji tu kuwa karibu naye.
Yaani unahisi nini? Yaani unahisi kitu gani usichokielewa kwenye mawazo yako? Yaani hujielewielewi, si ndio?
Lakini pia inaonekana sio mbaya sana, sio mfupi, inaonekana tu handsome boy, ni mfupi tu wa kawaida.
Wewe tayari ushajilavulisha wewe. Yaani wewe tayari ushaingia in deep. Sasa umempenda?
Nahisi ila nahitaji tu kuwa karibu naye.
Kama na mimi unanishawishi vile. Yaani kama unanishawishi shawishi, yani unaniingiza kwenye 18. Kwa hiyo ina maana nakubalia kuoa, si ndio?
Ndio.
Ila yule bwana yule si anaishi Marekani eh?
Ndio.
Anafanya kazi kwa wazungu, si ndio? Yule pale huenda kama anafanya kazi kwa wazungu, huenda kwenye nguo za wazungu, wazungu wana mtindo wa kusahau ila madola dola kwenye hela. Kama anasahau madola dola kwenye ya hela hela kwenye manguo yao, inawezekana yule bwana yule akawa na hela hela nyingi. Alafu mimi najua yule wazungu pia wanasahau pochi ambazo zimejaa hela. Wanasema kama kuokota pochi la mzungu unakuwa tajiri. Yule pale inawezekana we hapo sasa ushanifumbua akili. Yule ana hela.
Yule ana hela yule mjomba.
Yule ana hela, mama yangu ana hela. Yule tayari. Yule anafanya kazi kwa wazungu tayari ana mihela ameiloa yule. Sasa nisikilize. Mimi naenda kuwakubalia waingie wakuoe, sawa? Hii kwa sababu hii nilikuwa shaka kama waza kimaskini. Unajua walivyokuwa wanaongea Kiingereza yule jamaa yule, mimi msikia nikamtafakari hichi mtazamo cha ndani ndipo mpaka mzungu mwenyewe yaani unamchanganya. Sasa hii nikasema we tini wewe ni mbongo mama yangu we. Ile ni mzungu. Sasa nenda ndani, mimi naenda kule namfuata yule yule mshenga sasa hivi. Sawa?
Hiyo haina shida mjomba, mbona limepita hilo?
We nenda.
Sawa mjomba.
We kama mtoto kanipa mawazo mazito. Yaani kanipa mawazo. We ngoja niende. Wewe dalali.
Vipi?
Vipi?
Poa mzima.
Safi kwema?
Kwema.
Vipi hali?
Hali salama.
Unaendeleaje bwana wewe?
Naendelea vizuri. Hapa nilikuwa toka nyumbani nielekea sokoni.
Hey.
Alafu nilitena nikafahamu mazingira yangu. Vipi wapi tena hiyo?
Nipo kama upepo. Kama upepo unapoelekea, lakini sasa hapa nilikuwa nakufuata wewe tu.
Aha.
Na hapa nimezunguka kutafuta sehemu zote ambazo unazokuwepo. Nimekukosa. Bahati nzuri nimekupata njiani. Sasa mimi hinya hinya yangu yote mtaani nakutafuta wewe ndugu yangu.
Unatafutia nini tena?
Aha. Kuhusu jambo lile kwangu.
Kuhusu mazingira ya ndoa, si ndio hivyo?
Umo umo. Hujakosea. Ipo hivi. Mimi labda nilikuwa sijawaambieni mapema. Unajua swala la kwetu sisi tunaishi kimila. Pindi mchumba anapokuja kuoa kwetu, huwaga lazima kwanza tumpe kwanza pingamizi pingamizi kidogo. Sawa? Sasa na ndio maana nikakwambia nitakupa majibu. Sawa? Lazima kwanza niuchambue ubongo kidogo, niutikise. Sawa?
Yaani yale maneno yako unaongeongea, uko unaongeongea pale. Kusema kweli ulitukata stimu. Ila ndio hivyo basi.
Hamna, ni kwa ajili mbwasa tu.
Kweli. Kwa ajili mwasa.
Najilamba tu, lakini we na uwezo mimi wa kukaza. Sasa yule bwana mwambie aje. Jibu lake limetoka rasmi sasa hivi jipya. Mwambie aje hata sasa hivi.
Upo sahihi? Au sasa kwa kuja na mazingira ukatakuja pia chenga kweli?
Wewe. Yaani nipo fresh, nipo free, nipo Open shoes, yani shoes ilipo wazi. Sasa yani mwambie aje sasa hivi.
Alafu tena nikwambie vipi? Wewe una bahati kweli yani. Yaani yule bwana alikuwa anataka atoke siku chache na sio mrefu. Apande zake ndege, aelekee Marekani, akitoka Marekani na Brazil, akitoka Brazil na Paris kule Ufaransa kule. Kule kuna biashara na kufanya kule mazingira ndo kama wenu una bahati kule una Mungu mwanangu.
Kweli.
Sikufichi una Mungu yani.
Yeah. Yani alikuwa anataka kuondoka. Mama, alikuwa nishaharibu mambo, nishapiga teke nyama.
Ombe Mungu, ushukuru.
Sasa yuko hivi nisikilize. I see. Mwambie aje sasa hivi.
Alafu tena nikwambie vipi? Yule wenyewe bwana yaani ukikubali kumwonyesha yule mpwa yule. Usha kupanda ndege wewe?
Wapi sijawahi. Kwenye vitu ambavyo napandaga maharage, napandaga mihogo, magimbi. Ndege wa hapana. Hicho kilimo sijawahi kukifanya.
Umesikia? Yaani ule nini tu utapanda ndege.
Mama, nilikuwa nimepiga teke buti kweli yani mpaka ya nilikuwa nimeyakanyaga.
Yaani wewe sawa sawa uko unachezea shilingi choni.
Basi sasa amekata tiketi. Basi mwambie aje sasa hivi, mwambie aje sasa hivi, sawa? Aje sasa hivi. Sasa kitu kingine.
Kitu gani bro?
Au ngoja kwanza nisijikanyage.
Hapo kuza pressure kitu gani?
Mimi pressure ujue.
Kweli.
Mambo ya ndoa ujue baraka kwa Mungu hiyo. Sasa mwambie kamfikishie taarifa, sawa? Afu mwambie aje sasa hivi.
Haya wala.
Sawa? Jamani wewe.
Ila zama za kale walisema siku na jinga sio waliwao wajinga, ila ngoja tuende hivi afu baadaye yatakavyo sawa. Ala shida waki.
Haina noma.
Haya bwana, haya bwana.
Yeah. Hii mshenga na maneno mengi huyu. Hili dili wewe siwezi kulikosa hili. Hili dili mama wangu lazima likae na 18. Huyu mshenga lazima akafikishe taarifa.
Sio rahisi mimi kuweza kuamini kitu unachoniambia, kwa sababu tulivyoenda pale mzee kwa ajili ya utambulisho na kuweza kunifahamu. Yule jamaa aliongea maneno mengi alafu ni mabovu kinyama yani.
Sasa kwa mwanangu mimi uniamini. Mimi nikwambia yule bwana nimekutana naye njiani yuko wewe. Kasema rafiki yangu mshenga ile jambo tuliongea mimi nayo kwani makatakatela niko nazugazuga sio sote kamila zao si mfanyaje. Bwana mimi fanye nimekubali. Nikasema kashenga hicho cha kike. Nikasema hamna shida. Nikasema ngoja nifuate mwanangu dukani. Ngoja nifuate mwanangu dukani. Nimekutafuta tafuta huko kote sijakuona. Nikasema nimekuona hapa. Nikasema ngoja tukae chini mwanangu tuongee. Ni mambo kama hayo.
Sasa kitu ambacho kinachanganya mimi kitu kimoja. Kwa sababu akiniambia leo niende nikaoe, unajua mimi sina kazi.
Sasa tunafanyaje hapo mwanangu?
Alafu kingine kwamba
Subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe si mzungu mzungu, hata bila kazi akaolewa hivyo hivyo kwa sababu wewe una masuala ya kizunguzungu. Tungali kama mzungu anavaa kazi katika ndoa yao. Akati mzungu suti, wenyewe suti kwa nayo. Bwana hivyo hivyo maki mzungu mzungu na sasa mzungu mzungu asele kaleka mzungu Marekani.
sasa mwanangu wewe, mwanangu sema umezidi kunipamba. Sasa mwanangu mimi mtoto wa Mbagala, mkanga miguu ya kuku baba na uzungu wapi? Ila fresh. Kwa sababu kitu kinachochanganya mimi, unajua inabidi ninaswaga fulani hata Kiingereza chongea pale, nimepata shida kusoma kwenye dictionary. Nikapenda ukitema Kiingereza mimi neno lolote sijui. Ila fresh haina noma.
Sasa mwanangu nimekupamba nimekutilia ndimu mwanangu, ila hamna shida. Kwa hapo hajaharibika kitu, tunaenda unafaa kuongea kizungu na mimi kama kutafsiri tafsiri au vipi ndio hivyo hivyo mwanangu.
Sasa kweli ni nyoko mwanangu. Sasa wewe unasema hivyo. Wewe mpambe lazima anajue Kiingereza japo hata kidogo. Haelewe. Sasa ndio maana Kiingereza wewe ukakaa unajua moja kwa moja mpango ila fresh.
Sema ujue nini mwanangu? Oa, kazi zote nifanya mwanangu sema kweli na njaa. Sasa fanya mpango mazingira tuende kwa wale mamtile pale. Atupata bawa buku atukopeshe, tukatane tule rafiki yangu.
Wewe boy acha kula, mimi kuna mazingira ya kula kwenye barua, utambulisho. Barua sishapeleka. Masuala ya mahali nini tunafanyaje?
Masuala yule bwana alikuwa kama 100,000. Yeah.
Laki.
Sasa linakuwaje sasa?
Sasa sikiliza. Hapa mimi ni 10,000. Nitaenda kwa nani? Kwa John. Nitaenda kuongea na John atengee 10,000 20,000.
Alafu wewe bwana kitu chingine nikwambie kama rafiki yako kama ndugu yako kitu kingine. Wanasema wenyewe wahenga mkono tu pola mwanangu kazi zote nikufanya nimekutilia chumvi maharage lakini nikaisha kutia nika sawa. Lakini mwanangu wewe hata kunifikiria mwanao. Tunakopa gola buku na kupanga mazao tunakopa gola buku mwanangu. Pale ni mambo makubwa tunakopa goli wa buku. Na maanisha vipi mwanangu nataka hela sina hela. Baba njaa inauma.
Sasa si utulie basi mwanangu, tuliza mshono wewe na noma. Mimi mtoto nishamuka mkononi fresh, nikizagamua ile mara ya kwanza nikabidi wewe mtoto ya oya fresh. Wewe mimi nakutilia maguu.
Hela za ndugu yangu kumtaja haujaisha bado upo. Wewe fanya fresh, haina noma.
Basi sawa. Poa.
Haina noma. Wewe kila kitu itakuwa sawa tu.
Mkangu ndio cha leo hiki. Umejitahidi kupika. Tamu. Na mkangu. Mimi hapa nakula hapa singii ndani tena. Nikinyanyuka hapa kiatu nalia. Na madili huko.
Wewe umekuwa dalali, umekuwa nani?
Madili nimepata kule la kwenda kuuza kiwanja. Kwa hiyo na shupala ndio nikipata nikikuletea vile basita vya mchele ndani. Mkangu utaenjoy.
Kila siku uongo. Leo sita siku tumeambia hata vile sita vya unga, mbona sijaviona mpaka leo.
Matapeli wengi. Nimeelewa eh? Matapeli wengi.
Alafu kuna story nimesikia. Sasa sijui ni ya kweli, sijui ya uongo. Nataka nisibirishie hapa.
Hebu.
Nimesikia wewe kuna sehemu na mwanamke. Nafanya kazi ya kumhudumia, kumlisha, lakini kumhudumia mimi na kule bobo wa uchu. Kwa kwingine unajua kuna kutoa huduma, kuna kuhudumia.
Amna mke wangu. Unajua nini? Haya maneno ya uongo, tusikwambie mtu.
Ya uongo eh?
Mimi kula kwangu shida. Nikamhudumia kama mwanamke mwingine. Asikama mtu yote mke wangu. Oh.
Ehe, sasa hapa kwa nilivyosikia yale maneno na nilivyoambiwa, nimepanga mimi kitu kimoja. Wewe si unahudumia kule mwanamke, na mimi nataka nianze kuhudumiwa sasa. Nikipiga tu simu hapa, nataka kitu fulani wanaleta. Hamna kunihoji maswali.
Sikiliza nikwambia maneno ya uongo anataka kutugombanisha. Uache bangalo hili la kifahari. Tunaona nje tu ndio nimejengea ndani kwa tunaona ndani kwa simenti kila sehemu. Chumba kile kule ndio kanifungia AC kule. Kwa hiyo au nataka nimefanya mpango tusipate tabu tena kuona chooni kule. Nipige chemba nyuma huko nitoboe. Kule ndani kwa ndani na mzigo mama naenda. Ndio mpango iko hapa, naenda kuna shamba naenda kuuza na kiwanja kule tunaenda kusimamia. Tuduko na miela kula 7 8.
Nishakuzoea maneno yako ya kila siku.
Na mpango kununua pikipiki ya kutembelea boxer. Sawa? Mimi bwana nakula haraka haraka hapa hata siwahi hapa nawahi kwanza kwa singii ndani na maji kiatu kinalia. Sawa?
Mimi naingia ndani na mimi naenda kusuka huko.
Ukaruka rudi hapa. Sasa nikirudi hapo. Tukukutu. Huo mwingine karibu nifunikie bajeti. Sawa?
Nenda.
Nifunikie bajeti.
Na mimi nipate kuondoka. Basi unaondoka na mimi naondoka. Katafuta mimi naenda kutafuta futa kwanza.
Sasa mke wangu mimi na dili la hela kule. Kama kawaida. Kuna kingine? Ndani kuna buku humo. Kama vipi utaongezewa? Ufule kwa bajeti ufunike huo. Mchana kama vipi kama sitarudi? Na nani? Na huku inasaidia kesho. Na mpango nivunje hii nitie tofali hapa.
Haya nenda bwana uongo wako. Kila siku maneno hayo hayo. Badiliko zilo.
Wanataka we mama we. We dada. Jamani, mbona hivyo haraka haraka kama mwendo kasi? Jamani. Ehe. Wapi na mindo sasa asubuhi asubuhi?
Kisimani.
Twende kupeleke.
Nimekwambia shida kusindikizwa.
Unajua nini?
Mimi nikipenda pita hivi nilikuwa nataka nipite kule. Sasa kama Mungu ananiambia hivi, wewe pita huko utakutana na malaika. Nikajiuliza, malaika hawa wa heri au wa shari? Nikajua kumbe mtoto wa kike, mtoto mzuri, mtoto kipotrabo, mtoto mwenye gurabia, mwenye jicho la unakuja. Leo una bahati ya kuonana na mimi mheshimiwa. Okay, niambie mama. Leo
Mheshimiwa gani uliokuwa nao?
Jamani. Oh, sasa wewe ni bahati ya kuwa na mimi. Jamani, sikiliza basi nikwambie kitu. Leo iwe mimi nilikuwa natoka kuuza shamba huko, sasa ndo nimerudi. Nina mihela nimekudikia, umeona? Twende tukazitumie. Kubali basi.
Alo kwambia mimi na shida kwa bi mdogo nani? Alo kwambia mimi na shida kwa bi mdogo nani?
Kama hutaki.
Mimi sitaki kuwa bi mdogo.
Niangalie. Hutaki?
Sikiza nikwambie, mtu mzima usiojielewa.
Hapa kakanyaga ukweli hapa.
Saa hizi ukiniona nione kama picha. Habari ya kunipiga kile sijui dada dada simama. Saizi mimi natajua kuolewa. Kwa hiyo ukiniona tu nione kama picha.
Mimi sijakuzuia wewe kuolewa. Lakini kabla hujaolewa unatakiwa kwanza ukutane na sisi mawatani hapa kijijini. Umeona sije? Kijiji kizima wewe ndio mwenye bahati ya kukutana na mimi, watu kibao wanashoboka huko. Wewe Arwatani, wewe si mtoto wa chifu. Wewe ni bahati hiyo?
Wewe kwa watu gani uliokuwa nao?
Unajua ule umaarufu ukiwa na mimi kwanza kila mtu atakuogopa. Watoto wewe uonagi hata tukifika sokoni kule kila mtu wewe. Mimi nakuwa nafungia vioo.
We, kwanza naona nicheleweshea muda. Naona nicheleweshea tu muda pisha.
Subiri, ngoja kwanza basi, ngoja kwanza. Mbona unataka paka tutumie nguvu dadangu? Ah, mambo ya kuelewana tu eh. Sio paka tutumie nguvu sio kanibaka. Ah, mimi kubaka siwezi. Sikiliza basi. Mimi naomba ukitaka kuolewa. Ukitaka kuolewa. Fanya mazingira, kuwa na mimi. Ndio ndoa yako itakuwa kwa amani, mvua, na mimi nitashiriki kuleta kuni pale. Lakini kama hutaki, ndio utaisikia kwenye bomba.
Sasa mimi siwezi kusikia kwenye bomba, wewe nitakao kwenye bomba.
Nenda mama.
Pisha nipite baba.
Yaani umemsukuma chifu. Wewe dada umemsukuma Watson. Mimi kama utaolewa niite nyau. Nimekaa pale na kusubiri. Umeona mama? Huwa sibahatishi. Katika vipengele kama hivi, kijiji kizima ikiwa wananijua.
Unaona unavyoonekana kweli.
Ah, mimi ndo kibopa. Unaweza ukaenda sehemu nyingine mama, ukaenda kula njaa ukashindia mlenda. Umeona? Kuna watoto huku mtano tukipita tu hivi. Ai, kashakuwa na yule bosi yenyewe ndo kamteka, sijui hivi na hivi. Kunywa mama, kunywa. Jisikie kunywa. Zipo humu kibao. Mtaji wako mama shilingi ngapi? Kwa ile kibiashara chako cha vijana vijana wa 20,000, 15,000 au inafika hata 50,000 ule?
Sasa msingi anatarajiaga mtu
Mimi zishakuwa wako. Niambie mimi nina pesa sasa hivi, wenda nikuongeze ongeze kidogo.
150,000.
150,000. Unahitaji uongeze kama shilingi ngapi hivi ambao wewe itaku
Msingi wangu umepungua kama 150,000.
150,000? Mama au pakubwa. Kwa ili timia 300,000 eh?
Ndio.
Sawa. Mimi nitakutia tena, mimi nitakutia 300,000 na hiyo 150,000 yako itakuwa kama 450,000.
Nitakuwa na maana. Yaani ukinipa 300,000 baada ya 150,000, yaani nitakuwa na maana.
Ndio hivyo, unapopata fursa itumie. Mtoto mzuri mweupe kashatila shule jamani.
Sawa, lakini nikwambie kitu.
Niambie mama.
Kusema ukweli mimi nakupenda sana. Lakini sasa sio kupenda kwangu unichukue kama fimbo kunichapia.
Okay.
Yaani ukiwa na mimi nataka uwe mstaarabu kama nilivyo mimi.
Au serious hapa upo? Mpaka anataka kunipa mwenyekiti wa kijiji. Sio serious huo?
Fresh tu na wala sikatai.
Hey, sasa hapo wewe ndio utazidi kunenepa. Si unaona hapo ulipokonda hapo kama bamia iliyokomaa. Utakuja kunenepa ya ghafla kama ile mkato wa bovu. Kiti kidogo hiki.
Hemwacha hiyo.
Kuja kukaa.
Haya. Hapa itakiwi mmoja azidi. Sema wewe si mtoto wa kike? Hii hapa. Ndo. Mama.
Nini?
Eh?
Ndio inavyotakiwa.
Ukawa vile umembakisha mtoto yeye nyumbani, unajua? Haya. Kwa hiyo niongeze kingine?
Si unaongeza chingine? Eh.
Ah, haina tabu. Malizia wewe kwa nikuongeza kingine, haina tabu. Eh? Basi ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu mwenyewe akasema usifanye vitu kwa hasara.
Sasa mbona unalamba lamba humo?
Eh? Hii si zimbakia bakia huko. Ili kuongeza kingine ataniongeza
Utanitia aibu bwana, ongeza.
niongeze. Na utalipa.
Atalipa nani?
Eh?
Wewe si ndio unaleta hapa?
Ah, mimi nikizi. Unajua ukifanya mimi nimetoka kuuza mashamba kule. Kwa hela zote siwezi kutembea nazo. Nimetembea nazo kidogo tu. Sasa tumetumia tukao tumetoka kule. Mpaka hapa imebaki ile ya hapa.
Sasa sikiza kwambie, kama umemaliza nyanyuka uende.
Eh.
Sio kunilambia lambia glasi hapo unanitia aibu, sina wazii mimi.
Sasa sawa mama. Au sasa usijali. Ngoja, mimi naenda kutoa hela. Naenda kutoa hela nakuja. Sawa? Naenda kutoa hela. Ngoja kidogo. Naenda kutoa hela nakuja. Nakuja. Usiondoke.
Sasa hajafungua duka sasa hivi mpaka saa 3 hii. Da.
We baba, we baba. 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 Ah. Hey, vipi?
Vipi? Fresh na kwaje?
Ah, safi kwema.
Kama kawa.
Niambie.
Ah, fresh tu.
Unanikumbuka?
Hapana.
Eh?
Hapana, labda nikumbushe.
Katika kumbukumbu zako kidogo. Sasa.
Ah, okay. Nilikuwa na rafiki yangu pale maeneo ya msikitini kule nyuma.
Eh.
Uko pita hivi mvaa msuli.
Ndo huu. Si unajua sisi watu wa machifu bwana, tunaendeleza ule uchifu.
Uchifu. Niambie mwanangu.
Sasa bwana, mimi ndugu yangu, mimi we kidogo hapo unaonekana unakuja na kuondoka, wewe mgeni mgeni kidogo.
Ya kweli.
Wewe siku ile kuna mtu ulimzungumzia. Nilikusikia pale eti unanitaja Anita.
Yeah, she's my wife.
My wife.
Yeah, yani mwanamke ambaye wa ndoto zangu, unajua? Natarajia kuja kumuoa baadaye. Unajua? Natarajia kuja kumuoa baadaye. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye niko kwenye mipango naye. Yeah.
Sasa ngoja nikupe ukweli. Mimi binadamu mimi kijiji kizima hiki mimi ndo kontawa. Mambo kama hayo ukiyataka watakuwa kutane na sisi. Wakulungwa, wazee wa ngwasma. Umeelewa? Pale ulipoenda yale maji makali, yule mtoto kakuelekeza pale sipo.
Kivipi yani? Siyakuelewa unachokimaanisha hilo neno lako, maana yako ni ipi?
Kakupoza bila kuonea huruma, pale sio.
Kia
Yule mtoto kasirika. Wewe unataka kuoa tunavamia vamia tu mji wa watu. Yule kanakaa na mjomba wake. Mama yake kishakufa kitambo, yeye mwenyewe kaunyonyea, pale pale na midozi.
hebu
Nenda kafe. Wewe unaona umepiga jimu eh? Toto no. Utakuwa kanji cha kibiriti.
acha masiara.
Acha masiala, mimi ndo nakwambia. Wewe mimi unanijua.
Aha, tujuane.
Sasa mimi nakwambia binadamu mwenzangu, afu kijana handsome boy nini kapelo kubwa kama uza chipsi, mimi nakwambia ukweli, eh? Lakini wewe ukileta namna gani kwa kama mimi na mke wangu, mimi na wake hao wawili, mimi sina shida na yule mtoto. Unajua kama mimi namtaka, na kuambia utulie. Wewe ukitaka mambo kama alikutana sisi makontawa. Mimi sitaki hela nyingi. Kusema eti nini? Nikija nikwambia bwana lete kiasi fulani nitakutafutia mtoto. Mimi utanipoza tu hapa kidogo dogo tu namna gani hata 50,000 nataka 20,000 au hata 10,000 hivyo. Basi ndio hivyo ndugu yangu, kuwa makini.
Mwanangu.
Huu mji
Mimi nashukuru sana kwa sababu
Ndio ushakosa hapo kitu cha kuja hajafungua leo huyo.
ya nimekosa.
Kaenda kuvuna maboga yake shamba huyo analiwa na nguruwe.
Yaani mwanangu hapo mtoa out and mood kabisa yani.
Au ndio mbudi ndo nini hiyo?
Yaani mwanangu umenitoa nje ya mchezo. Yaani tafasiri yangu ni kwamba
Watoto nyinyi mimi mnajua mmesoma siku hizi. Basi poa. Au hauna tamia hapo? Sijavuta tumbaku leo bwana.
poa mwanangu, yaani noma mimi sina bwana.
Basi sawa basi. Ila usiende kunitaja. Sio eti nimekutana na mtoto fulani kule katika bibi staki.
Sasa sikupata uhakika, kwa nini sikutaji sasa? Kwa nini sikutaji sasa? Sikupata uhakika.
Nisikilize, mimi huwa napenda kuambia watu ukweli. Lakini ukweli wangu mimi mtu nikimwambia kweli namtoa kwenye ile, yani pengine namtoa sehemu hatari namweka sehemu salama, baadaye mimi nakuja kuonekana mbaya.
Sasa sawa, sasa point ya msingi. Kuna mbea na mnafiki. Kwa nini mbea mnafiki?
Mimi si mimi hapa.
Sababu mnafiki anaongea vitu ambavyo vya uongo ili kuchonganisha. Mbea anaongea vitu vya kweli ingawa hajaagizwa. Sasa wewe mbea mnafiki.
Mimi sio Mbeya ila niliwahi kuishi Mbeya.
Basi sina noma.
Basi utakuwa rafiki yangu eh?
Eh?
Poa nenda.
Hapo. Wewe jamaa. Kwa mwanangu mnachukuliaje yani?
Sasa mwanangu kuchoka hivi mbona sikuelewi? Kwanza ongea sio na paniki paniki. Ongea kukuta nini au mazingira vipi? Unanichukulia nini kuchukulia kivipi sasa mwanangu? Mbona sikuelewi mwanangu?
Uko na mimi mchimvi au unachukulia vipi yani?
Kivipi? Mwanangu umekuja au salimii unasema unachukua kivipi?
Ni salimia dawa ya kuchua hapa hamna salamu.
Salimia kwanza tu.
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi sio mchimvi. Unaelewa? Alafu mimi sio mjinga kiasi hicho unavyonichukulia wewe.
Sasa chifu mbona sikuelewi? Umekuja si usalimii si una usuru mimi sikuelewi. Hebu salimia hivi chanika kitu kilichotokea nini?
Point yangu ni hivi. Wewe unajua moja kwa moja yule demu ni mzaliwa wa hapa. Wewe ni mzaliwa wa hapa. Sasa mwanangu, kwa nini usinichane kila kitu?
Kivipi mwanangu? Mimi mbona sielewi?
Hivi mwanangu una upendo kweli?
Sasa mwanangu tami sina upendo. Nimekufanyia mpango ule mwanamke mpaka umempata rafiki yangu sina upendo. Nimekuingilia chumvi maneno mengi. Au sina upendo mwanangu wapi?
Acha uboya babu, wewe shida kwa wewe tamaa, watoto vijijini hapa ni tamaa. Wewe dogo si unamjua?
Ule ndogo najua mama yake, baba yake, nyumba yake. Yaani mwenyewe mpaka alivyokuwa ninajua vizuri.
Sawa, yule mzaliwa wapi?
Yule.
Eh?
Yule kazaliwa hapa kijijini na mimi nimezaliwa hapa kijijini.
Wewe mzaliwa wapi?
Hapa hapa kijijini.
Yule mamake mzaliwa wapi?
Hapa hapa kijijini.
Na mamake umjui?
Mamake najua vizuri fika.
Sasa kama unajua ile barabara mbovu.
Sasa unasema baba mbovu mimi mbona sikuelewa wangu. Hebu ongea, unaona wewe kesho unaongea ongea mafumbo hebu. Au mafumbo mimi sielewi. Ongea kawaida mwanangu.
Sasa mbona mwanangu unanifanyia yote mwanangu, yaani mwanangu nitakunua mwili mwanangu kufa mapema mimi mshikaji wangu. Wewe unapenda na mimi kweli mshikaji wangu?
Sasa ndio mimi na upendo naye ndio maana nikufanyia mpango mazingira tukaoa na barua kesho bwana mimi mpango mazingira yote fresh. Sasa na mama wangu kivipi sana?
Sasa mwanangu mimi nimeshakula hii, kwa mfano ndio nishakula tayari ingekuwaje sasa mwanangu?
Ukishakula sasa tapata mimba tuna nani mtoto unaanza.
Acha uboya babu. Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Ila fresh. Kuna watu wananipenda, wewe mwenyewe unipendi.
Vipi kakunyima mwanangu umekutana nayo vipi? Au kazingua?
Yaani mwanangu yeye tamani hata kupiga hata ngumi mwanangu.
Sasa
Mwanangu mimi nakumind kinoma mwanangu, nakumind wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi bado nahitaji kuishi mwanangu. Alafu mimi na ndoto zangu. Huu mwili mwanangu, huu mwili wa kutimiza ndoto zangu mzee. Mimi sio kufa mapema.
utimiza ndoto yako vipi? Sasa unataka nipige basi nipige basi. Nipige basi. Wewe mwanangu unajua unazingua ujue.
Sikia nikwambie, nisikilize.
Unazingua.
Yule demu yule pale mzazi wake kisa cha kufa, wewe unajua sababu ni nini?
Sababu yake anasikia kadondoka mlangoni.
Boya wewe. Sasa kama kadondoka mlangoni na maana dawa zilizidi. Mamake amekufa na ukimwi. Na yule dogo alinyonyea. Ushaelewa? Haya yote unajua. Kwa nini usiniambie? Kama yule demu bado unafuata yule demu athirika. Sasa mshikaji wangu unafanya yote kwa sababu gani mwanangu?
Hapo unavyoniambia picha zinakuja. Ndio maana yule jamaa tulimfuata kwanza. Tumeongea naye kajifanya kukataa. Mara pili kwa sababu za tamaa zake kufanya kuambukiza mwanangu msimu mimi bado nakupenda, ndo kamwa akubali. Yule bwana kwetu kule bwana yule. Sasa mwanangu pata sio sana nijia. Ndio maana yule bwana wakati wa kwanza tumefika pale alijieleka akakataa. Baadaye akafikiria akasema ungunia mimi kumwangukishia hapa kijijini sina. Wanifanya washikaji alikuja unguniani niwaangushie. Sasa mara pili mwanangu akubali kwa mwanangu ataka tupese mbaya. Wewe bwana yule bwana sio mtu mzuri kusema kweli mwanangu. Wa, yule sio mtu mzuri. Ila mwanangu mimi mtu mzuri alafu mazingira fresh mimi ndugu yangu sasa sio mtu mzuri kivipi sana.
Hata wewe vile vile.
Oa yule bwana kama sio mtu mzuri. Yule ataka sisi atufanye ubaya si yule. Kumbe kapanga hiyo basi yule bwana anataka kukupenda, anataka kuue mwanangu.
Hata wewe pia. Sasa sikiliza mwanangu.
Wewe mwanangu sasa mimi nakupenda.
Nisikilize basi. Mimi nataka kitu kimoja. Kitu cha kwanza ndio mimi sitaki tena. Sioi. Ushaelewa? Kazi uliokuwa nayo sasa hivi mwanangu, nenda moja kwa moja kwa mjomba wake kamwambie hivi, yule jamaa Marekani amesema kwamba hii ndoa haoi kwa sababu hujamwambia ukweli kama mjomba wako mwathirika. Bora huo mwanangu achukue mwenyewe mwanangu. Mimi nahitaji kuishi. Wewe nenda.
Acha basi Marekani wakati tunalala wote nyumbani tunakukuta wote mama aje wasema Marekani wapi? Wewe bwana ukala mimi usinitabia masuala Marekani ujue msikia?
Ila sema cha kusema mimi ninapeka tetesi kwa sema mshikaji nini mazingira ni mazingira aje nikutilie michumi nikutilie ndimu tayari.
Sasa utajua cha kumwambia utakwambia wewe kamchele ukweli sasa wewe utakuficha wewe boya nini wewe?
Basi sasa nimekuelewa mwanangu. Kwa mimi mwanangu sana tupingane mimi na wewe. Maana unapokunya yeye mimi nafanya mimi nakojolea mwanangu. Baridi hamna shida.
Wewe choko nini? Unasemaje? Ina maana wewe hata ningemuona hapa ungekojolea. Huyo kana vipi muoe mwenyewe afu lako siwende.
Basi sasa hamna shida.
Boya wewe.
Oh, sasa bangu hata chai mwanangu, chai hutaki? Haya bwana.
Oho, mzee Shabani. Ah. Naona msimu kumekucha, msimu sasa.
Msimu wa maandalizi huu. Msimu wa maandalizi mzee.
Ndio naona. Naona msimu. Hadi na viazi kabisa.
Ah, wewe bwana wewe.
Ah.
Sasa mbona unachukua vitu vya watu bila kuomba?
Sasa ndugu yangu mpaka usubirie kuomba rafiki yangu utachelewa.
Ha.
Watu nini najua kwenye kula nini mna mind?
Kina sumu hicho?
Sumu. Ah, sumu ya nini? Sumu ya kunguni?
Ah, kina sumu bwana, si unajua bwana kitu cha mtu sumu bwana.
Ah, cha mtu sumu. Lakini sio kwenye kiazi. Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana mimi hapa na kijishughuli. Umejuaje wewe? Unajua sasa hivi niko na
Mimi ngoja nikuandalie kidogo kukuwekea sawa. Aha.
Sasa nilikuwa naandaa korosho hizi ili nizichome, nizibangue bangue kwenye shughuli kwanza waanze kulumbulusa.
Hapo hapo kwenye shughuli hapo. Ndugu yangu, kwa nini unaandaa shughuli? Unajua kabisa ngwele ni ya Ruatani hapa kijijini. Unashindwa kuniambia. Unashindwa hata kunipigia simu. Ah, simu kumbe sina. Unashindwa hata kuniambia kwamba bwana wewe kuniandikia hata barua. Ah, nimesoma mimi. Unashindwa hata kutuma watu kuniambia bwana wewe njoo huku kuna shughuli tukae tuongee rafiki yangu, mdogo wangu, tunasaidiana mambo mengi shambani kwetu kule wote majirani, japo mimi siku moja nakuibiaga.
Jamani. Wewe nani kakwambia kwamba mimi nina shughuli haraka haraka hivyo ambavyo umevijua? Mbona dunia kijiji chetu hichi kimekuwa kama kisikizo fulani cha shani hapa kidogo kidogo tu.
Dunia hii kubwa, wanaoishi ndani ya dunia binadamu hao. Niulize nani na nani anaishi duniani ni mwanamke na mwanaume. Anajiulize Mungu alivyokuwa wa ajabu. Dunia kubwa lakini watu wawili tu. Unataka kuniambia mimi jambo sijue?
Lakini sasa hivi mwingine kaongezeka duniani.
Nani huyo?
Shoga.
Shoga. Shoga kajitaeta tu wewe mtu gani tukao tusimpige mahesabu kama yule naye mtu. Yule sio mtu wala sio binadamu.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Sasa mimi sikutaka nikupe taarifa mapema. Sasa ngoja kwanza. Wewe bwana wewe. Wewe umesema kwamba ukweli ni kweli kabisa, kwanza mwanangu na shughuli ya kumuozesha tena aisee. Sasa wewe ngoja kwanza. Wewe wamekwambia anaozewa wapi? Nani anachukua?
Mimi bwana nimesikia kuna mtu sijui katoka Marekani. Yule anafanya kazi na wazungu sijui wapi sijui. Ndio alikuja hapa sijui kufanyaje sijui kaondoka muona. Ndo mkaletwa kwa hapa naye mjomba tena.
Walifurahisha sana. Chuma kimetoka Marekani, so Marekani tu, huyu ni mbongo. Anafanya kazi zake mbele kwa wazungu huko. Unaona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba kamuona mwanangu, mtoto wa dada yangu mwenyewe emwe. Huko kuna nadhani sijui kamuona kwenye mtandao. Taarifa zimenifikia kwamba hapa chuma kimempenda mwanangu. Kisha fika hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio niko kwenye maandalizi kwanza hapa naandaa korosho hizi. Ili kwanza wakija kwa mara ya pili watafune korosho.
Mzigo wote unamwandalia anaishi anafanya kazi kwa wazungu au?
Sasa sababu ili akija kwanza inawezekana akazipeleka hizi akaenda kwenye maonesho huko kwa wazungu. Kilimo changu kikaendelea mbele. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza ndoa kwanza ikishapita ndio nikupe taarifa.
Ungeniambia ningeja kuangalia kutafuta kuni, Ningeja angalau kuja kukatakata vitunguu tunapopika pale shughuli ile baba jioni ile nachukua kuni ndogo makoko makoko yale nini na mimi naondoka nyumbani nakula hapo wiki nzima na mke wangu.
Ni kweli. Sasa sikutaka kukupa taarifa mapema kwa sababu chakula ambacho nilikuwa nataka niwaandalie ilikuwa ni kidogo tu kama kilo 200 tu hivi.
Kilo 200?
Sasa zile kilo 200 nilitaka tu wale mshenga na muoaji.
Mshenga?
Mshenga na baba harusi. Sasa nikataka kwamba nikupe taarifa baada ya shughuli kuisha. Ili nikupe story kwamba imepikwa kilo 200.
Kilo 200 kitoa sifuri mbili ya mshenga na baba harusi.
Hapo haitoki sifuri hata moja, yani kilo 200 kavu kavu.
Itoi.
Si unajua yule katoka Marekani. Kule unakula upepo.
Kilo 200. Kule unakula upepo.
Kule unakula upepo Marekani. Sasa hapa nilikuwa nataka nimjaze utumbo sasa.
Ndio. Kule upepo anakula ndio upepo gani kiende ile kule. Kule upepo ule. Anashiba.
Hamna Kariakoo Marekani wewe. Marekani hamna Kariakoo. Marekani kuna Johannesburg. Kuna nini Tegeta kwa ndevu.
Ndio. Baba umejipanga.
Vizuri tu.
Na korosho hizi ndo.
Sasa hizi korosho hizi. Hizi korosho nilikuwa nataka fanyeje? Wale kwanza hizi na maganda yake, sawa? Alafu sasa wakienda nao Marekani.
Baba na maganda yake.
Sitaki waache kitu.
Ndio.
Sasa unaona? Sitaki waache kitu akupige na maganda. Sasa wakienda Marekani kule wajue kabisa kwamba huku kuna vitu adimu za ubora. Shamba langu lipate sifa.
Kweli. Sasa kula chuma hiyo. Unajua anza kutafuna? Wa kule bondeni nyumba yake ndio ya mwisho kabisa kule Kilimani.
Kutafuna.
Yule mzee kule bondeni kule nyumba yake ndio ya mwisho kabisa. Ukienda hivi kutoka upande huu makuti upande huu kupo wazi. Kinyesha mvua kama chujio ndani. Ndio mjukuu wake.
Uwe bwana wewe. Yule mjukuu wa mzee kutafuna.
Yule mzee kutafuna yule pale yule alikuwa na kaka yake marehemu. Yule ndo mjukuu wake. Yaani yule mjukuu wa kaka yake. Yule alipokuja yule sasa hivi ninavyokuambia hivi, kama unaweza kuchungulia unaenda pale kwake pale. Ukipanda hivi kule juu kuchungulia unamwona kalala. Sasa hivi kwanza kutafuna ukimwona hapajika kwanza kutafuna yule nyewe yule yuko Mbagala hapo nini Mbagala si utaandika Temeke hapo yuko Temeke Sudani. Yule kazi yake kubwa daladala kuuza miguu ya kuku. Hata mwaka jana mimi nilipopeleka embe zangu kule nilipovumbika embe kupeleka Temeke nimemkuta yule mimi Davis Corner. Temeke kule ndo mishimishi zake. Anaenda pale Temeke studio pale. Kuna sehemu anachinja chinja kuku hivi. Anaenda kuchukua utumbo, vichwa, sijui nini anavisafisha safi, anatia kwenye ndoo anapita kuuza mitaani. Utumbo miguu ya kuku anauza. Akichoka hapo, leo ana msingi ya kuku leo hajachinjwa, anaingia zake kwenye dala pale piga debe. Oya, Kariakoo 200 200 300. Wa kona lige 200 yangu mwanangu. Hivyo. Ukitaka muangalie muda wote ule. Anafanya kazi kwenye jua kali, kutembea mchana jua kali, akitoa hivi ana kipara. Eneo wale hamna, muda wote kuna kichwa. Nini wewe ndugu yangu?
Ngoja. Sasa ngoja, mbona sasa nilikuwa naongea Kiingereza?
Mimi nilikuwa nataka ndo Kiingereza gani? Akija akiongea Kiingereza kaa kama sekunde 5 alafu mwambie rudia. Kama ataongea. Na kunya mavi hapa. Na daraja la Mkapa.
Sasa mnachanganya mjue. Lakini
utana wewe unashajua mimi Ngwele Alwatan. Niite Ngwele. Hebu njoo kwanza. Wewe ndo kijana wa watu unakubalika. Hebu huyu atakuoa binti yangu. Yukoje? Mimi pale ndo napiga dana zangu pale. Ahu nakupasia pale. Afu ndo najua jinsi ya kuchezesha.
Nimekuelewa bwana Ngwele.
Sasa no kunitaja. Mimi sio mnafiki.
Sikutaji.
Ila mule hamna mtu. Yule anapiga debe pale. Oya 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 bakala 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 bakala. Oya oya chukua hiyo Kariakoo hapo hiyo. Oya mwanangu niachie yangu hapo. Kachukua katia mfukoni. Jioni kula kwake yule maji ya kandolo, akipata msingi miguu ya kuku. Anachukua miguu ya kuku anapita kuku.
Hodi. Hodi. Wenyewe
nani? Wewe. Kabisa. Yaani usiondoke kabisa. Yaani afadhali kabisa kama mara mimi umejileta. Hivi wewe? Hivi wewe unakuniona mimi mpumbavu? Yaani wewe unaniona mimi bwege? Yaani unachukulia chukuliaje yani?
Kwanza salamu kwanza.
Hamna salamu, salamu za nini? Yaani salamu ya nini? Kusalimia hivi iweje? Ushachanganya ubongo wangu nikusalimie inakuwaje yani? Hivi wewe unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Yaani unaniletea mtu ambaye yani unajifanya kwamba ni Marekani, yani kwamba mimi ni boya, mimi ni fala ambayo yani Marekani simjui. Unanidanganya kwamba ni Marekani, kumbe mtu wa Mbagala yule muuza miguu ya kuku.
Mtu wa Mbagala kabisa, Makonde, mtu wa Mbagala, muuza miguu ya kuku unakuja kuniambia mtu wa Mbagala? Ndio unajua mtu wa Marekani. Yaani unaniona kwamba mimi watu wa Marekani mimi siwajui. Si ndio?
Kwanza hizo taarifa si mtu wa Mbagala wewe bwana akwambia nani mtu wa Mbagala? Hakati yule bwana yule mtu wa Marekani ana nyumba 5, ana magari mengi, pia na ndege 2. Yule bwana mjua vizuri kwanza mtu mwenye heshima zake afu asema mtu wa Marekani. Wewe hizo taarifa kwambia nani bwana? Alafu chengine umekuja bwana hata salamu unaenda kuongea ongea maneno hata salamu mjomba kweli?
Yaani kusalimia natafuta nini? Kuna kitu gani anakitafuta? Yaani kuna nini nijipendekeze, si ndio? Mimi sijipendekezi kwako wewe. Mimi si yaani wewe nikusalimia ili wewe. Hapa hamna salamu, hapa ni makavu live. Na kuchana tu. Sawa? Wewe umewezaje kunichukulia hatua ya kunidanganya mimi kusema kwamba yule bwana ni mtu wa Marekani? Marekani gani yule?
Mimi nataka nijue alikwambia wewe nani? Maana hata mimi rafiki yangu atakunyambia wewe bwana mimi na vidonge vyako. Inavyosemekana wewe unataka tuzie si mbuzi katika gunia. Umeangalia katika kijiji hiki chote ndio kumaanisha binti yako sio mpoa hakuna. Umeamua kutuuzia mbuzi katika gunia. Binti yako anaposemekana ana ukimwi.
Wewe umesemaje hapo wewe? Yaani binti yangu mimi ana ukimwi?
Binti yako ana ukimwi wa kulisi na familia nyinyi wote mna ukimwi.
Bana tuheshimiane, umesikia wewe? Yaani tuheshimiane kabisa. We. Naomba iwe mwanzo na mwisho kuweza kuongea leo neno ujue wewe. Wewe akakwambia nani kama binti yangu mimi ana ukimwi?
Mimi kaniambia nani? Rafiki yangu na rafiki yangu naye kuna mtu naye kamwambia habari hizo zote.
Yaani dunia kwa kweli ishavaa sketi. Mama, yaani kuna vitu vingine vya ajabu. Hebu nisikilize basi. Hicho kitu hakina ukweli. Kusema kwamba ati binti yangu mimi ana ukimwi, kwamba ati mama yake kafa kwa ukimwi, kaniachana mimi ukimwi. Wewe familia yetu mimi haina ukimwi. Yaani haina ukimwi hata hii. Hicho kitu ni cha uongo.
Na mimi
Tena hivi nisikilize usijilambe. Naomba umlete huyo bwana hapa alokuambia pamoja na huyo bwana ambaye anataka kujiingiza ndani ya 18 zangu. Mlete hapa ili mthibitishe kabisa kwamba mwanangu mimi hana ukimwi.
Huyo bwana nini? Huyo bwana ataletwa. Alafu chengine yule bwana Lusinye naye kashaga heli anataka kupanda ndege aende huko Marekani huko. Katika majumba yake, makasri yake huko. Nataka panda ndege aondoke. Ila usijali. Kwa vile sawa mimi nitamleta lakini ndio hivyo.
Nini? Serious?
Serious.
Yaani anataka afanyaje?
Anataka kuondoka. Mike alimwambia
Asiondoke mapema. Asiondoke. Asiondoke hatujamaliza swala. Sasa kwa nilikodi limeisha.
Mambo yaisha kivipi wewe huwezi kutuzia mbuzi katika gunia ila hamna shida. Kwa vile umesema utaleta na sasa mtu aliye huyo rafiki yangu alimwambia ndio sasa tunamuita tunamleta hapa. Sasa tujue mimi naye kweli nani. Na kama kweli ikasadikia ndugu yako na ukimwi, eh bwana umekosa hela.
Haya sawa, sawa.
Baridi hamna shida.
Je, ya sawa. Je, mkiona kwamba binti yangu hana ukimwi na nikathibitisha kwamba hana ukimwi na mimi nikajua kwamba huyo mtu wenu ni wa Mbagala, niwafanyeje? Niwafanyeje?
Mimi sijui. Bwana wewe utajua la kufanya.
Nyang'au wewe. Wewe usijifanye unajisemesha semesha hivyo kutaka kuclash. Huwezi kuclash hili jambo. Wewe unaletea ujinga mimi wewe. Unaletea upumbavu. Uingie humu ndani tena humu. Usijifanyishe kwamba una ukimwi kwa sababu nishakutumbua jipu. Unajifanyisha kufanyisha unajiongesha ongelesha. Wewe hizo ni mbio za sakafuni.
Oye jamaa man.
Ngoja.
Oh,
Niacheni basi kwa niacheni.
Tulia man.
Tulia.
Haya. Fanyeni mnachotaka kufanya, fanyeni.
Wewe mjomba.
Come here man.
Come here jamani, mbona kelele kelele jamani ambazo hazina maana kwenye nyumba za watu? Tatizo nini tena jamani, watu tumelala tumepumzika.
Hana adabu.
Wewe kelele.
Ana adabu.
Kelele basi. Mjomba, yule mtu alituambia mambo yako kwamba wewe na familia yenu yote mna ukimwi ni huyu hapa. Sasa namtaka yule mtu wako alisema kwamba sisi na bwana huyu anauza miguu ya kuku, anataka hapa aje.
Niacheni.
Tulia wewe.
Yaani ngoja kwanza. Yaani nyinyi mmesema kwamba huyu ndio aliwaambia kwamba mimi na ukimwi.
Ndio.
Yeah. Wewe bwana wewe. Sasa ngoja kwanza. Mbona sasa na huyu ndo kaniambia kwamba nyie mdau mnauza spidi?
Wow.
Yaani mnauza miguu ya kuku.
Mimi nauza kuku
Yaani
Kula chuma kizito.
Huyu ndiyo kaniambia kwamba nyie mnauza miguu ya kuku. Tena kaniambia kabisa kwamba unauza utumbo. Ulitaka ule utumbo haujausafisha wala nini? Unauza utumbo.
Kaa chini. Kaa chini. Listen uncle man, me I'm from the America man. You know? Sasa nimekuja Tanzania lengo nahitaji girlfriend mwanamke wa kumuoa. Sasa kama nakuja changamoto kama hii, kitu kidogo kama hiki, mimi napiga risasi man.
Hapana.
Jamani, kwani kuna nini?
Kwani wewe nani kwanza?
Wewe ni nani man?
Mimi huyo ni mpenzi wake.
Sasa ngoja kwanza.
Ana mke?
Huyu bwana huyu ni peke peke sana. Sawa, ni mpeke peke kweli kweli mwanamke.
Ndio ana mke huyu.
Basi sasa mpeke peke huyu analoganya maneno huku na huku.
Wewe naye ana mke umesikia wapi?
Mwanamke.
Basi hivyo hivyo kushangaa.
Naomba niambie mwenyewe, wewe una mke kweli?
Una mke sema man.
Ukiongea uli. Wewe una mke?
Unakuwa hata moyo wa huruma hauna.
Ni wewe kiwembe. Hadi mtoto huyu naye. Nani huyu tu ndio hivyo huyu mkewe.
Sasa ngoja kwanza wewe nikuulize swali. Hivi wewe alokutuma alokuambia kwamba uinue miguu yako sepetu sepetu na mbele mbele mpaka kuwafuata watu kwenda kuwaambia kabisa kwamba mimi na miukimwi, yani nyumbani kwetu kuna miukimwi. Sasa sio ukimwi tu, yani miukimwi mitatu. Ukimwi wa kwanza ambao umeoa dada yangu, ukimwi wa pili ambao na huyu hapa na mimi hapa. Yani tuna miukimwi. Ni nani au jini gani lilokutuma kwanza wewe uende kule sababu ni nini mama? Baba.
Shikamoo.
Sishiki moyo wala sishiki Azamu. Yaani wewe umesha akanyaga.
Unaona? Mimi ngoja nikwambie babangu Wewe kwanza niongee.
Unainuka, hakuna kuinuka man.
Sawa. Umeona? Mimi hapa hakunielewa vizuri. Umeona? Huyu anafanya kazi Marekani. Kwa mimi hapa nikaa na mwimbaje? Na mimi nataka kuja kufanya kazi Marekani ndio kazi huko. Kwa hiyo sasa nikamwambiaje? Kutokana na wao familia ile familia bora. Umeona? Na mimi nishatoka kuishi huko kijijini. Kutokana na mimi hapa ni mwathirika, umeona? Nataka nimtoroke mke wangu na mimi niende kaishi Marekani kama maisha damu nini Ili ninepe kidogo ndio mtu mzito mzito. Sasa mimi kanielewa vibaya. Umeona? Sio kusema mimi mwathirika. Mimi sina mna chakula nyinyi. Nikijaga hapa tunaenda kukota korosho wote na kuja kwenu mnaangalia TV. Mimi mnielewa vibaya. Mimi nilichotaka nikanimwambia kwamba na mimi nataka kwenda Marekani kwa sababu mimi mwenyewe hapa mwathirika. Umeona?
Kumbe na mwanangu ulisikia vibaya.
Oh, sikia man, mimi na akili zangu timamu man. Mimi naitambua man. Mimi naishi na wazungu kila siku anytime, you know? Mimi nimekuja Tanzania lengo nataka ku hii tangu huyu muongo man. This is a liar man.
Sikilizeni. Sikilizeni wewe huyu unamjua unamjua.
Usi alinitongoza.
Ha! Kumbe boy unafanya kila kitu kwa sababu umemapproach girlfriend wangu man. Unajua she's my wife man.
Sikiliza.
Yaani unaingia mpaka ndani kwangu.
Uncle, nisikilize nikwambie
Ina maana kwamba kumbe ngoja kwanza. Ina maana tayari. Ina maana kwamba kumbe ndio maana umeniwekea kauzide ili asiolewe Marekani, si ndio mwanangu?
Hukunielewa. Mimi nilikwambiaje? Hawa jamaa huyu hapa huyu anafanya kwezi anafanya kazi huko.
Jikanyage tu
na mzungu.
Ongea vizuri, nyosha maelezo.
Taratibu basi.
Kwani ndugu yangu wewe una bifu na mimi eh? Una bifu na mimi? Una bifu na mimi nakwambia.
Oh, anasema man.
Mwacheni jilambe.
Kwa hiyo Huyu siku moja nilikutana naye.
Mwacheni jilambe. Ndio.
Mimi kipindi hicho niko mpaka anafanya kazi ya daladala, nilimbebake anaenda airport. Umeona? Sasa akaongea sana Kiingereza na wazungu. Nikatamani kupata namba yake nikakosa. Umeona? Sasa alafu pia siku narudi kule na akabeba mabegi na wazungu akanapita hivi. Mimi nauza miguu ya kuku. Wala wazungu wanashangaa miguu ya kuku yeye, umeona? Mimi ndo napita pale miguu ya kuku 100 100 100 100 100 100. Sasa huyu hapa huyu akaa anauliza wala wazungu anauliza hii nini? Hii ni bastora au ni nini? Huyu ndo anambia hii ni kuku sijui ni nini. Sasa huyu anaongea Kiingereza. Kwa hiyo nilipokuja huku nikamuona, nikaa nimemdandia lengo tuondoke wote Marekani. Umeona? Sasa pale nilipokuambia kwamba huyu nishawahi kumuona mimi kipindi nauza miguu ya kuku. Umeona sijui? Kwa hiyo sasa yani mimi nashangaa tu amenikokota kokota tu hawa. Yaani naona kama ana mtoto huyu, ana roho gumu huyu.
Mjomba, kweli aliongea bwana.
Yaani wewe bwana ni muongo mpaka najisikia kichefuchefu. Mama yangu najisikia kichefuchefu. Hivi wewe ndio wewe una uhakika kabisa wewe unaniambia mimi hivyo wewe?
Kweli kabisa. Akiamtongi shahidi kata.
Shahidi kata? Basi ngoja nikukate. Mama yangu nakukata. Mama yangu nakukata sasa hivi.
Hiyo imekaa vibaya.
Nikufanyeje?
Kunikata?
Nikufanyeje? Ngoja kwanza. Sasa kama labda mimi naenda kupima ukimwi sina. Haya, nikufanyeje?
Yaani unajua ubinadamu kusameheana kawaida. Umeona eh?
Kwa hiyo mimi hapa ninachokiona kuna kitu kimoja. Huyu kanielewa vibaya, huyu kanielewa vibaya. Wewe unaona tunavyoishi vizuri baba. Tunaishi vizuri. Ndio nilikuja siku jana ile siku nikusaidia kuona nikorosho pale. Kuna vitu vingine hivi.
Oya bro, listen. Time is over. Hana familia huyu?
Ndio. Kwa mke wake huyu.
Ana wife man.
Ndio naye.
Alafu na huyu mchumba man.
Nashangaa.
Mbona mimi kuniambia kama ana mke nashangaa ukoje jamani?
Kumbe mna gari.
Huyu hana familia.
Jamani.
Wewe hauna familia?
Familia anayo hana.
Wewe
Wewe una familia?
Mke wake huyu.
Mke.
Nendeni kwa mke wake.
Kwake unapajua.
Wewe una mke?
Twende kwako. Twende kwako. Twende kwako. Twende kwako. Twende kwako.
Twende.
Changamka basi mbele basi twende.
Mambo gani unatuletea? Mambo ya ajabu ajabu. Ndio hapa eh?
Mke wake ndio huyu hapo.
Huyu ndo mke wake?
Ndio, ndio mke wake.
Hebu sogea hapo.
Sogea hapo.
Kuna nini jamani?
Tulia kwanza. Usiulize kuna nini kabla hujajua tatizo ni nini. Wewe huyu ndo mume wako?
Ndio.
Kabisa wa ndoa.
Wa ndoa.
Na ubwabwa uliliwa, si ndio?
Mpaka wameacha.
Kabisa na sherehe alikuwepo.
Usiulize maswali mengi, nahisi umeelewa.
Kumbe harusi ya uchungu kabisa. Yaani ndoa ya uchungu. Sawa. Kama ni ndoa ya uchungu basi sawa. Sasa ngoja kwanza. Hivi humu ndani nyie mnaishije? Mnaishi kwa amani na masikilizano? Hamna cheating cheating zozote ambazo zinatokea, si ndio?
Tunaishi maisha ya furaha na amani.
Ya amani na utulivu. Kabisa? Hamna ngolo wanje ngolo wanje nyingi?
Hakuna.
Ala, sawa. Sasa huyu mbona anazitoa ngolo wanje nje? Huyu mbona anatoa masuala peke peke nje? Masuala mara. Wewe usinifanyie mimi namna hiyo. Usinifanyie hivyo. Mimi na mwiko, sizimagwi mdomo nikiwa naongea mimi wewe. Yaani kama vile unanichomoa ulimi. Unanisikia wewe? Tafadhali tuheshimiane. Nikiwa naongea mimi usiniwekee mkono kuna nini kidole mdomoni wewe. Acha niongee. Wewe umechafua nyumbani kwangu. Wewe umechafua. Wewe umechafua, umechafua roho kwa watu huku. Sasa mimi nachafua hapa. Nyang'au nini wewe? Tena usizibie tena mdomo hata siku nyingine tena wewe. Sasa msikilize. Msikilize kabisa. Huyu mume wako malaya. Ina maana wewe umrizishi.
Mimi sitaki kutukana na saizi.
Sio kutukana mimi nakuchana live. Kama ulivyonisikia. Sawa, malaya sio malaya tu. Ni malaya halafu pia ni mpekepeke sana, si ndio?
Mbea man. Anasema hivyo man.
Yaani mbea sio mbea, mbea ndio maana kwamba unamtaja mtu wa mkoa wa Mbeya. Yaani mpekepeke muongo.
Yaani muongo man,
Huyu hatoki Mbeya, huyu atoka Ikwiriri. Si ndio? Sasa huyu bwana huyu ni mpekepeke. Sawa? Mimi nakuchana. Nakuchana kwenye ndoa yako. Sasa kama labda wewe utakuwa unavumilia mpekepeke malaya huyu ni wewe huko. Unaona mpaka hapa watu tushapagawa. Kashanivunjia ndoa kabisa, nilikuwa nataka ipite muda sio mrefu, mimi ningekuwa zangu mwingine kabisa sasa hivi.
Jamani, mimi na swali langu nataka kumuuliza huyo mbele ya huyo mwanamke wake. Huyu ndo mkeo?
Huyu.
Ndio huyu mkeo?
Huyu.
Mke wake.
Wacha jibu yeye.
Huyu mkeo sio mkeo?
Huyu mke wangu.
Sasa sikia nikwambie. Hapa unaponiona ndio tuishie hapa hapa, sitaki unishobokee na sitaki unifuatilie. Endelea na maisha yako.
Kuhusu hela yangu.
Hela gani? Wewe una hela kwa kijumba hiki unaishi katika kijumba hiki wewe una hela wewe? Mwenyewe yani mwenyewe anatoka leo na
Huyu katoka mwenyewe kwa akili zake kuja kuwafuata nyinyi kuwatongoza. Hamna mtu aliyomfuata kuna kumwomba ushauri, ashawishiwa aje kuwatongoza nyinyi.
Jishikilie wewe, jishikilie wewe.
Nani atongoza?
Atongoza tumetongozwa sisi. Jishikilie kabisa wewe. Una adabu nini?
Kaza watu wa kiume si wewe.
Sisi tumekwambia kwamba sisi tumetongozwa na huyu. Na umetongoza na hawa huku sio sisi. Mbona tujumuisha wewe?
Sikilizeni kwanza. Hapa haina haja ya kugombana. Ili mradi mwenyewe akili yake ilimtuma kuja kuwafuata, sijui ndo wewe, sijui ndo mnajuana wenyewe, mlipokuwa mnatongozana mimi sikuwepo. Kwa jinsi alivyowafuata kuja kuwatongoza ndio hivyo hivyo endelee na nyie. Kwa sababu mimi kaona mimi simlizishi, simpi anachokitaka, ndio maana kafuata nyie akaenda kuwatongoza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi kwangu napitia maisha magumu sana katika vyakula, kila kitu. Sawa.
Yeye mume wangu unajua ana hali ngumu namvumilia katika hali ya shida na raha. Sasa leo nakuja kuambiwa natongoza sijui, anafanya mambo sijui mbea sijui nini. Mimi mzani amenifika hapa. Naombeni tu kama mlivyotongozana muendelee hivyo hivyo na maisha yenu. Yaani kwanza leo mimi usinijue kwa lolote. Kila mtu afanye maisha yake.
Nani amtaki huyu?
Na utakuwa umenielewa.
Sawa bwana wewe. Wewe bado tuko na wewe. Wewe leo tuko na wewe. Ah sawa, umeshafukuzwa kwenye mjengo. Kwa hiyo hapa sio kwako kumbe. Eh? Sio nyumba yako hii.
Hapa.
Eh. Wewe umekuja na msuli tu ndani au?
Eh, bwana. Anachekesha man.
Alafu ujanja mwingi mbele kiza mwanangu wewe.
Allah! Allah!
Oh, sikia.
Njoo kwanza huku.
Unanipeleka wapi?
Ah, hii haijaisha hii. Yaani wewe kwangu bado bichi, kwangu bado inang'aa hivi.
Bado.
Ngoja ngoja. Kwani shida mnataka nini?
Mimi nakupeleka kwa hospitali kwenda kupima. Ijulikane kwamba nani mwathirika.
Sio wewe. Mimi hapa.
Wewe.
Eh.
Basi tangazia umma. Leo tangazia umma.
Mimi nao jamani, mimi nao. Mimi nao ukimwi.
Kweli?
Eh, kweli.
Usiniambie mimi sikusikii mimi, waambie hawa.
Kweli nao ukimwi.
Kweli eh?
Eh. Basi hata tukapima.
Kupima wapi?
Hakikishe sasa.
Ngoja ili
Kama wewe atajuta.
Jamani mimi nao.